Yaani mimi sitaki utani kabisa na mtu ambaye anachezea uhai wangu. Alafu sikiliza nikwambie, mimi na wewe kinachotuunganisha ni kitu hichi kimoja, ni jina tu ambalo mimi nakuita mama. Sasa wewe umelianzisha, mimi nalimaliza.
Kwa nini unanishtua kiasi hichi? Eh? Alafu ulikuwa wapi muda wote? Nimekuja mpaka nyumbani kwenu. Nimekaa pale nimekusubiria muda mrefu sana, lakini hujatokea. Nikaona isiwe kesi. Isijitokee mama yako akanifumania pale nyumbani, akanifanya kitu kibaya. Kwa hiyo imebidi niondoke. Na baada ya kufika hapa nikaona bora nitulie kwanza, nipumzike. Ndio kama unavyoona mazingira yalivyo, upepo mzuri, nimepitiwa na usingizi. Unaweza ukaniambia kwa nini umechelewa kuja?
Yaani mama yangu alikuwa anataka kunizuru. Ningechelewa kidogo tu alikuwa anafanya jaribio la kuniua, na mimi nikampa anachostahili. Ndio maana nimechelewa. Kwa sasa hilo sio la umuhimu. Hapo wewe nyanyuka na uende nyumbani. Ukishafika nyumbani kwako usitoke mpaka mimi nitapokuja.
Chausiku, bado sijakuelewa vizuri. Umedai kwamba mamako kuna kitu kibaya alikuwa anataka kukufanya, lakini ukamwahi, ukampa anachostahili. Ni kitu gani ambacho umemfanya mamako wewe mtoto?
Nimempa haki yake ya msingi. Kwa sasa zingatia nilichokwambia. Usitoke mpaka nije. Unaweza kwenda.
Wewe hicho ulichoandika hapa unamaanisha kweli wewe? Eh? Unanitakia kweli mema mimi wewe? Mimi nimekuhifadhi tu hapa. Eh? Alafu sasa hivi hapo unaniambia eti oh, nenda kaniombee msamaha kwa kaka yangu. Kaka yako mwenyewe yule ninavyomjua hanaga dogo. Yaani akiamua kitu chake arudi nyuma. Wewe leo hii unanituma mimi niende pale. Hicho kitu kwa kweli mimi siwezi. Hapana. Usichokijua, mimi mwenyewe hapa maisha yangu yapo rehani. Yaani muda wote na saa yote naweza nikaanguka nikafa. Alafu huyo huyo kakako naye muongelea hapa. Mimi nishawahi kwenda pale nikaharibu. Hivi unavyonituma wewe, mimi nikienda pale akiiona hii sura yangu, unadhani atanifanyaje mimi? Ila sawa. Sina namna. Mimi nitaenda hadi kwa kaka yako. Chochote kitakachotokea kitafahamika hapo hapo. Kama nikirudi salama sawa, nitakufikishia taarifa alizonipa.
Hivyo mwanamke, Unaweza ukaniambia unafanya nini hapa mlangoni? Nimekuandikia talaka tena muda mrefu uliopita, lakini nashangaa umeng'ang'ania kwenye nyumba yangu. Wewe unataka nini? Siidai talaka mwenyewe na mimi nimeiandika. Haya, cha kunikaba hapa kitu gani? Sasa hivi mimi ni mtu huru. Kuna vitu vyangu nataka nifanye tena vya faragha, lakini nashindwa kufanya kwa sababu yako wewe, kwa sababu umeng'ang'ania mlangoni. Eh? Ukishaandikiwa talaka maana yake wewe sio mke tena. Nenda huko tafuta mwanaume mwingine kama ulivyosema uolewe. Mbona ng'ang'ania hapa? Unaweza ukaniambia ni kitu gani kinakufanya unabaki kwenye nyumba yangu mpaka sasa hivi hujaondoka?
Yaani sijui hata nikuelekeze vipi ili uweze kunielewa. Nilikuwa nategemea niondoke na talaka, lakini talaka sijaiona humu ndani na sijui imeenda wapi. Nimehangaika kutafuta, sijaiona. Na pia siwezi kwenda kwa shangazi ingawa sina talaka, kwa sababu ataniuliza ni kwa nini nimeondoka na sina uthibitisho wowote ule. Kwa hiyo ndio maana unaniona bado nipo mpaka sasa. Lakini mume wangu, naomba unisamehe. Tusamehe yote yaliyotokea hapo nyuma. Tugange yajayo. Nakubali nimekosea. Naomba unisamehe ili tuendelee na maisha mengine.
Eti talaka imepotea. Hivi unafikiri mimi ni mtoto mdogo kwamba sijui kinachoendelea? Talaka haijapotea, ila kuna namna umefanya wewe. Ninavyokujua kuna namna utakuwa umefanya. Sasa nisikilize nikwambie. Naelewa fika kwamba unataka kuendelea kuishi na mimi, lakini tabia yako ndio inakuponza. Binafsi nimekusamehe. Si umeomba msamaha? Mimi nimekusamehe. Lakini sasa hivi tutaishi katika sheria nyingine tofauti na ambayo umeizoea. Yaani kuna sheria mpya ambazo itabidi uzifuate, na mtunzi wa hizo sheria ni mimi hapa. Ukienda kinyume, sikuandikie tena talaka. Sasa nitakutoa kwa makofi. Cha msingi, fuata kile ninachosema mimi. Ukishindwa kufuata kile ambacho nakuelekeza, maana yake umeshindwa kuishi na mimi. Nafikiri utakuwa umenielewa. Na sheria inaanzia hapa hapa. Weka akilini.
Salma. Salma. Mbona unanishangaa sana? Au nimebadilika?
Hapana. Nashangaa nilikuacha nyumbani unaumwa sana. Alafu sasa hivi nakuona unatembea vizuri. Ni mzima kabisa na unaongea. Imekuwaje?
Ujue nini? Siwezi kukuelezea sana hapa kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Mimi mwenyewe pia nilishangaa sana. Naona kama miujiza tu kutoka mbinguni. Maana pale ulipoondoka tu nikajaribu kujinyoosha mkono, nikaona umenyooka. Na mdomo pia kama jinsi unavyoona. Ni miujiza tu kutoka mbinguni na hamna kingine.
Sawa, Mungu mkubwa. Basi ngoja twende nyumbani maana haina haja hata ya kwenda huko kwa kaka yako. Tunaweza kwenda.
Sawa, hata mimi pia naona hivyo hivyo. Haina haja ya kwenda hata kwa kaka. Lakini mimi sielekei nyumbani sasa hivi. Kuna sehemu naenda mara moja. Wewe unaweza ukaenda tu nyumbani.
Sawa.
Hiki ni nini? Mbona kama sielewelewi? Hii inaonyesha dhahiri shairi ni ishara mbaya. Au niahirisha safari yangu huku nako kwenda? Au itakuwa nyumbani nilikotoka usalama hakuna? Hapana, lazima niendelee na safari yangu.
Sele, mkiona hichi kiti maadui zetu wanakitafuta sana. Sasa nataka nikibadilishe rangi ili maadui zetu wasiweze kufahamu wala kukitambua, ili mipango yetu inyooke kama mstari wa rula.
Ni wazo zuri sana Chausiku. Yaani umewaza kama ambavyo nilikuwa nimewaza. Unajua sasa hivi wachawi wengi sana pamoja na maadui wengine ambao wana nguvu kama sisi wanakisaka sana hichi kiti, kwa sababu wanafahamu fika wakikipata kuna kitu wataongeza kwenye kazi zao. Kwa hiyo wazo ambalo umekuja nalo la kukibadilisha muonekano ni wazo zuri sana. Mimi mwenyewe nakupongeza na naungana na wewe kwa 100%.
Halafu kingine, kuanzia sasa utakuwa unafanya kazi zangu nyingi sana. Yaani ukifanya kazi wewe sawa kama nimefanya mimi. Nikishakibadilisha rangi utakichukua na kwenda nacho nyumbani kwako, na mtu yoyote yule akikuzingua na wewe mzingue.
Vizuri sana Chausiku. Yaani mimi mwenyewe nilitamani sana kupata nafasi ambayo umenipa siku ya leo. Unajua nilishindwa kuonesha vitu vyangu kwa sababu ulinipa nafasi ndogo sana. Yaani ulishikilia mpini, halafu makali ukaniachia mimi. Nilipojaribu kushika kidogo tu nilikuwa nakatwa naacha. Lakini kwa sababu umeamua sasa, umechukua mpini umenikabidhi mimi na makali umeamua yabaki kwao. Acha nikuoneshe ninavyofanya kazi. Nitawachana chana, nitawakatakata, yani wewe mwenyewe utafurahi. Basi mimi nafikiri hili wazo ni zuri na nikuahidi nitakilinda kiti. Hamna shida yote ambayo itakipata kiti. Yaani nikiwa nacho mimi ni sasa upo nacho wewe, wala hata usijali. Na nikuahidi nitafanya kazi vizuri sana. Nitaanza na huyo mpumbavu anayejifanya na vaa magauni kama mwanamke, kwa sababu anajifanya tena nguvu sana, anajidaidai, yani anataka kutuonesha kwamba anatuzidi. Sasa nataka nimuoneshe kwamba sisi ni wabaya kuliko anavyofikiri. Nitaanza naye na utaisikia minong'ono yake. Yaani nitampelekea moto mpaka atasema ma.
Sasa nakibadilisha rangi, na nikishakibadilisha ukichukue na uende nacho nyumbani kwako. Hakikisha unakilinda.
Kisauti, Wala hata usishangae hicho ulichokiona na kilichotokea. Huo ni ukweli mtupu na ni ishara mbaya. Labda nikwambie, usipokuwa makini utapoteza wapendwa wako wote, tena wale unaopenda kwa dhati. Na kingine, sio hivyo tu, bali hata wewe usipokuwa makini tutakupoteza, kwa sababu kuna vita kubwa sana inakuja mbele yako. Kwa hiyo kuwa makini.
Hiyo ni shanga, inatakiwa uivae kiunoni, na kazi yake itakupatia ujauzito, kwa sababu umeshindwa kupata ujauzito katika hali ya kibinadamu. Sasa tunaweka ujauzito katika hali ya kimiujiza. Unaweza ukajiuliza, huyo mtoto ambao unamzaa atakuwa mtoto wa aina gani? Atakuwa mtoto mwenye nguvu sana, lakini kazi yake itakuwa ni kutoa kafara. Utapata ujauzito na utakomaa baada ya siku 3. Baada ya siku 6 utazaa mtoto aliyekamilika, na baada ya kumzaa mimi nitamtoa kafara. Na lengo la kumtoa kafara, nataka nipate nguvu, ili niwe na nguvu za kuhamisha mpaka milima. Kwa hiyo hilo swala utalifanya sasa hivi na sio muda mwingine. Jiandae kwa ajili ya kuvaa hiyo shanga.
Mume wangu, kwa nini unafanya haya yote eh? Kwa hiyo leo hii ndio umeamua kunidhihirishia kwa wewe ni mchawi tena ulioshindikana. Kumbe matatizo yote yalikuwa yanatokea mwanzo, mimi kupitia majanga, misukosuko mbalimbali, chanzo ni wewe. Kwa nini unanifanyia hivi? Nimekukosea nini mimi? Kwa nini?
We mwanamke ni mpumbavu sana. Hivi hukumbuki kwamba wewe ndiye chanzo hadi mimi kuingia kwenye uchawi? Sasa kitu usichokijua, uchawi ni sawasawa na madawa ya kulevya. Kuingia ni rahisi sana, lakini kutoka inakuwa ngumu, tena ngumu kama mfupa wa tembo. Nisikilize, siku ambayo uliamua kuingia kwenye 18 zangu ni siku uliokataa kuondoka baada ya kukuandikia talaka. Kama nakumbuka vizuri, wakati nakupa msamaha nilikwambia lazima ufuate kile ninachokitaka mimi. Sasa hichi ndo ninachokitaka. Ukijaribu kwenda tofauti na mimi utaumia, na ole wako utoke hapa kwenda kumwambia mtu yeyote yule haya yanayoendelea, utakuwa mwisho wa maisha yako. Na pia usitoke hapa kwenda popote Aidha kukimbia au kwenda kujificha. Nitakufuata popote na nitakuua. Sasa nakuamuru, vaa hiyo shanga haraka.